Sababu ya wokovu, kuna watu walikupa mtaji, umeokoka, wanakwambia tumekuja kuchukua mtaji wetu. Kuna watu walikupa nyumba, umeokoka, kwa sababu ya wokovu wanasema tunachukua nyumba yetu. Kuna watu walikusaidia nguo, kwa sababu umeokoka, umeamua kwenda mbinguni, wanasema tunataka nguo zetu. Wakafika mahali akwambia chukua vyote, niachie Yesu, niachie Mwokozi, niachie mfalme wa wafalme, niachie Bwana wa mabwana. Chukua nguo zako, chukua nyumba yako, chukua hela zako, mimi naenda na Yesu, maana baada ya maisha haya nakwenda kupumzika. Chukua vyote, niachie Yesu. Yesu anataka watu waliojikana. Yesu anataka watu walioamua. Yesu anataka watu ambao wanasema piga ua, Yesu simwachi. Kule Korea wakati linaanzishwa kanisa, kulikuwa na mtumishi wa Mungu missionary aliyekwenda kule wa kwanza kabla ya Yonggi Cho. Wa kwanza ni giza, giza, giza. Alipokwenda wakasema, ho, nani ameingia huyo? Wakamkamata yule missionary pamoja na mke wake na watoto wake, wakachimba shimo refu, wakawatumbukiza kwenye shimo. Wakasema, mkikubali kumkana Yesu mnapona, mkiendelea na msimamo tunawazika mkiwa hai. Walianza kuwafukia. Baba aliwaangalia watoto, machozi yanamtoka, akakuta watoto wanalia, watoto wanatia huruma, akataka ailishe. Mke wake alipoangalia nia ya mume wake akasema, acha, hujui leo tunakwenda kuonana paradiso. Alipowaambia wakaanza kuimba wimbo huu, nyimbo na tuziimbe tena zaliyotupenda mbele, hey. Onane. Wakaanza kuimba tuonane milele, tuonane bandari ni pale, huku wakakazana kufukia tuonane. Mioyo imetiwa nguvu, mioyo imechangamuka, mioyo imeburudika, hawaogopi mauti tena, wanaona kule tunakokwenda, wanamuona Mwokozi yuko tayari kuwapokea. Wakaimba, wakafukiwa wote, wakazamia pale. Safari sio nyepesi. Zamani watu waliimbaga, wanasema tambalale kwa Yesu, tambalale tambalale kwa Yesu hakuna milima. Uliwahi katika wimbo wangapi wamewahi kukasikia? Wanasema tambalale kwa Yesu. Kwa Yesu sio tambalale. Watu wakaingia, akajua nikiokoka kwa Yesu ni tambalale, akajua nikiokoka kwa Yesu hakuna majaribu, akajua nikiokoka kwa Yesu kila kitu kimejaa pale. Sikiliza, walipoingia wakakutana na misukosuko. Mtu ameingia akakuta mume wake aliyekuwa anamgombeza kwa sababu ya umalaya wake, Kwa sababu ya uharibifu. Leo ameokoka, ameacha malaya, anamwambia nyumbani mwangu sitaki ulokole, toka, mlango uko wazi. Akashangaa mtoto ambaye alikuwa kibaka, mtoto amekutana na Injili, ameokoka, ametakaswa, ameacha ukibaka. Mzazi anakwambia familia yetu tuna dini moja tu, hatuna ulokole ndani, hatutaki ulokole hapa. Si kama unanielewa? Sasa tambarare iko wapi? Kuna tambarare hapa? Kuna tambarare hapa? Hakuna tambarare. Kuna milima, kuna tambarare, kuna milima, kuna mabonde, kuna miteremko, vyote vipo. Kwa ule wimbo tukaukansel, haupo tena wimbo tena. Wanaimbaga huko ambao wanakulaga vyote kule, wale wala vyote. Tunajua kuna watu wala vyote. Sasa wale hata wakisema wale kule ni tambarare, wao ni tambarare, lakini mwisho wao ni nini? Maisha ya baadaye. Sisi tunaojua kuna maisha ya baadaye yenye heri, kuna maisha ya baadaye yenye uzima, kuna maisha ya baadaye yenye furaha. Hatukubali wala hatusemi tambarare, maana tunajua baada ya tabu tunakwenda kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu akasema ufalme wa mbinguni, kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 12. Akasema ufalme wa mbinguni tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Sio nguvu ya kula ugali, sio nguvu ya kula mchembe, sio au kwa dagaa. Nguvu za kiroho, nguvu za kushinda dhambi, nguvu za kukataa uovu, nguvu inayokusukuma kushinda udhaifu, kushinda uzembe. Hiyo ndio nguvu inayotakiwa, kushinda uzembe. Kuna watu wamelegea tu, ni uzembe, hajatenda dhambi, hajafanya nini, ila ni uzembe. Kuna uzembe hata hapa upo uzembe. Wenye nguvu wanauteka. Bwana Yesu apewe sifa. Wenye nguvu wanauteka. Maneno, baadhi ya maneno ya watu. Hiyo baadhi ya maneno ya watu waliojikana na kubeba msalaba na kumfuata Yesu. Baadhi ya maneno ya watu waliojikana na kubeba msalaba na kumfuata Yesu, au baadhi ya maneno ya watu waliotambua kuna maisha ya baadaye yaliyo mazuri. Unaweza ukaandika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 3. Soma msemaji wangu.
Warumi sura ya 8 mstari wa 3.
Ndio.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
Endelea.
Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi
Au nyuma ya Paulo anajiuliza, kuna neno pale. Anajiuliza, nifanye nini na mwili huu? Nifanye nini? Huo mstari unaona utafuta. Nifanye nini na mwili huu wa mauti? Nifanye nini? Ndio nalitaka hilo. Paulo anajihoji. Ni maneno ya watu waliojua kuna maisha ya baadaye. Kuna maisha ya baadaye. Rumi 7 24. Asante, soma. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Haya ni maneno ya mtu anayejua na maisha ya baadaye yaliyo mazuri. Haya ni maneno ya mtu aliyejikana, aliyobeba msalaba. Kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 7 mpaka wa 8, mstari miwili na mstari ule wa 20. Paulo anazungumza kwa Wafilipi, anasema nimekubali kula hasara ya mambo yote yaliyokuwa faida kwangu kwa ajili ya uzuri wa kumjua Kristo. Anasema mambo yote yaliyokuwa faida kwangu na yahesabu kama mavi kwa ajili ya Yesu. Amekubali kula hasara. Watu ambao wanajua kuna maisha ya baadaye, watu ambao wanajua kuna kujikana na kubeba msalaba, wako tayari kula hasara kwa ajili ya Yesu. Anasema mambo yale yaliyokuwa mazuri kwangu nimekubali kula nini? Nimekula hasara. Mstari ule wa 20 anasema sisi wenyeji wetu uko wapi? Uko mbinguni. Kwa sababu sisi sio wa hapa, na sisi sio wa motoni, sisi sio wa jehanamu, wala sio wa hapa duniani. Anasema wenyeji wetu uko mbinguni. Amekubali kula hasara. Nikizungumza hapo kwenye hasara, kuna hasara za aina ngapi? Mbili. Hasara ya kwanza ni mtu anapookoka. Kuna mambo ambayo yalikuwa faida kwake, akishaokoka hayafai. Kwa mfano, mtu alikuwa mganga wa kienyeji. Watu akija tu anatikisa tikisa vibuyu vyake pale, anakwambia nataka ng'ombe mweusi, ng'ombe mweusi, ng'ombe mweusi. Napeleka ng'ombe mweusi. Na wajanja sana wanafuga kuku nyeusi, kuku nyeupe, wanatafuta zile mbegu nyeupe. Anakwambia nataka kuku mweupe. Sasa ukatafute kuku mweupe mpate asiye na doa. Alafu yeye naye akwambia kuna mahali wanataka lakini 50,000. Sikiliza. Wahuni, matapeli, wanyang'anyi. Sasa anaokoka. Kama unanielewa? Anafanyaje? Anaokoka, anaendelea na uganga tena. Anakubali kula hasara. Kijakazi mmoja kwenye Biblia kalipookoka kalikuwa na kana pepo, kalikuwa kanaagua watu. Kakikuona kanasema wewe jana umekula maharage mabichi mabichi. Wewe asubuhi umekula kiporo cha ugali. Kalikuwa kanaagua.
Alipokutana na Injili akaokoka, mapepo ya uaguzi yakatoka. Biblia inasema wale waliokuwa wanapata nini? Faida. Walikuwa wamemwajiri. Watu wakija kupiga ramli wanakusanya hela, wenyewe wanakapa hela kidogo. Wakachukia, wakawakamata akina Paulo waliomhubiri yule binti. Kamata, weka ndani, piga viboko. Wana hasira. Nazungumza kukubali kula hasara. Binti alikuwa malaya, akipiga tu chocho moja tu ki, anarudi na 5,000. Piga tu chocho moja pi, anarudi na 2,000. Kana chipisi mayai kamekula na soda Pepsi kameshia tayari, kanasema maisha hapa yanaenda. Sasa kamekutana na nini? Na Yesu. Manake tu chipisi twa kirahisi rahisi tumekwisha, tu Pepsi twa rahisi rahisi tumekwisha. Lazima afanye kazi apate hela ndipo aishi. Amekubali hasara. Baba mmoja alikuwaga mwimbaji wa nyimbo za dunia zamani, tulikuwa tunaita dance. Alipookoka maana walikuwa na ni rahisi tu, yaani kumbi za dance zilikuwa nyingi, za disco. Za disco. Siku hizi walikuwa wanaita disco siku hizi. Zamani zile ilikuwa inaitwa dance, nyumba za dance. Zamani zaidi tulikuwa tunaita nyumba za bumping. Zamani zaidi baada ya bumping tukasema nyumba za prayer. Baada ya prayer tukasema nyumba za dance. Sasa alikuwa mpiga dance. Sasa wakienda kwenye zile kumbi, yeye alikuwa mwimbaji mzuri na mpiga gitaa mzuri. Akipiga watu kwenye kumbi mle wananesa, wananesa, wananesa. Sasa akakutana na nini? Na Injili. Ikamlima Injili, ikakutana naye pa! Ama akamkubali Yesu. Akaja kanisani bwana. Jamani, amekuja kanisani. Sasa hawezi tena kurudi kwenye nini? Kwenye dance. Ili tumbo nalo hii. Njaa ikakamata. Njaa ikakamata. Kazi hana nyingine. Ndio maana wakati mwingine tunawapotezaga watu waliookoka. Alikuwa malaya, ameokoka, tujamfundisha hata kazi za kufanya. Anaona sasa anataka kufa na njaa, anajihurumia, anaamua kurudi kule kule. Sikiliza. Akasema ngoja niende kwenye dance. Jioni moja huyo wakashangaa mwenzake huyo ameingia. Nakwambia ukumbi mzima wote ukazizima, maana walijua sasa hivi ni mlokole ameokoka. Watu wakashituka, wenzake, we umekuja kufanya ni Mungu tu alimpenda. Ni Mungu alifanya nini? Alimpenda. Wenzake wakamkataa. Wakasema sisi tunatamani na sisi tuokoke tuwe walokole kama wewe. Tunatamani tuje huku ulikoenda na wewe unatufuata tena huku. Mungu asije akatupiga. Hatukutaki. Huyu alipendwa na nani? Alipendwa na Mungu. Ndiye akarudi kwa baba mchungaji. Baba mchungaji, nilienda tena kwenye dansi, lakini wenzangu wamenikataa. Nami nimetambua kwamba kumbe nimemkosea nani? Mungu. Niombe baba mchungaji. Sikiliza. Kukubali kula hasara. Kuna maisha uliyokuwa unayaishi kabla ya wokovu. Ukishaokoka yale maisha hayafai, zile tabia hazifai, ule mwenendo haufai, yale matendo hayafai baada ya kuokoka. Hiyo ni hasara ya kwanza. Baba mmoja nilichomaga madunguli yake kule Sumbawanga. Madunguli yenye thamani kubwa, mpaka mwenzake mgeni wake aliyemtembelea akachanganyikiwa, unachoma hii? Sikumuuliza thamani yake ni kiasi gani. Akasema nimeamua kuokoka, nimeamua niwe na Yesu. Ni baada ya Mungu Yesu kumponya mtoto wake aliyekuwa anaanguka kifafa. Akasema nimetambua Yesu ana nguvu. Na alikuwa ni mganga wa kienyeji na alikuwa ni mchawi. Hakubali kuchoma vitu.
Vya samani. Wakati mwingine akitoka kazini anaenda kucheka na mke wake nyumbani. Wewe unaacha kwenda kucheka na mke wako nyumbani, unakuja wapi? Unakuja wapi? Kanisani, kwenye ibada. Saa 10 Jumanne. Na wake mna kazi nyingi, ni saa nyingi ya kuandaa, umetoka makazini, unataka si ndio vitu biashara tumechanganya, ndio wakati wa kuandaa chakula cha jioni. Wenzako amekubali kuachana na hayo, akasema Jumanne lazima niende, kama mimi mtume mwanamke mtumishi wa Kristo, lazima nikaungane na wenzangu watumishi wa Kristo tukajifunze namna ya kumtumikia Bwana. Wewe unasema kwanza biashara haijaenda vizuri. Kwanza huu ndio muda wa kuandaa nini? Wa kuandaa chakula. Siendi. Ijumaa ni siku ya ibada. Ukiona mtu amekuja 10 yuko hapa amejitoa, sio kwamba hana kazi. Ana kazi. Na mama Makando na mume wake, hata angechelewa anatamani afike kwenye nini? Kwenye ibada. Wakati mwingine ule muda ana hata saa 11:30 yuko tayari apitilize wapi? Kanisani. Mungu akubariki mama. Endelea na moyo huu. Kula na kazi. Na wakati mwingine anafanya kazi haraka ili akamilishe awai ibadani. Leo ni watu wachache wenye moyo huo. Hebu nikuulize wewe. Haya, wewe ni mwendesha bodaboda. Toka saa 12 asubuhi mpaka saa 10 hujakusanya nini? Hela. Kwa hiyo utakusanya saa 10 mpaka saa 12 jioni. Ndio utakusanya hela. Sikilizeni watumishi wa Mungu. Kukubali kula hasara. Haya mimi niliwahi kukutana nayo wakati naokoka. Nilikuwa nafanya kazi. Biashara niliyokuwa naifanya, muda wa biashara ulikuwa ni kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12 jioni. Ndio muda wa kazi. Mwanzoni nilikubali kula nini? Hasara. Alafu nikwambie kitu. Ukikubali kula hasara, Mungu hakuruhusu ule hasara. Anaachilia faida. Nikwambie, kikubali kula hasara, hutakula hasara, bali utainuliwa, utapata faida. Wakati naokoka nilikuwa nanunua dhahabu. Wanaenda asubuhi saa 10, saa 10 na, saa 10:30, saa 11, saa 12 ndio wanarudi kutoka maporini. Waje waniuzie dhahabu zao, alafu ndio wapeleke mahitaji nyumbani kwao kwenye familia zao. Mimi ndio naokoka. Huo muda natakiwa niwe wapi? Niwe ibadani. Huo muda natakiwa niwe ibadani. Unafanyaje? Jumapili ndio usiseme. Wako walioenda Jumatatu wamepiga kambi porini. Wanarudi Jumapili asubuhi. Ndio wanarudi Jumapili asubuhi. Kwa kule wanatoka asubuhi saa 4, saa 5, saa 6 ndio wanaingia mjini. Ili waende wauze kwa mteja wao, wakishakuuzia ndio waende kwenye starehe, waende kutafuta chakula, na kesho asubuhi tena warudi wapi? Porini. Mimi saa 4 natakiwa niwe ibadani kuanzia saa 3. Saa 10 natakiwa niwe ibadani jioni. Ilikuwa Jumatano, Ijumaa. Alhamisi kulikuwa na CA. Nikajiunga na CA, nikawa mwana CA. Natakiwa ibadani. Jumamosi nikajiunga na kwaya, natakiwa niwe kwenye mazoezi ya nini? Ya kwaya.
Sikiliza, nazungumza kukubali kula hasara. Wiki la kwanza nilipoanza, ninarudi kutoka kanisani saa 1, wananiambia hapa palikuwa na wateja wengi sana, wamekutafuta sana. Wiki la kwanza. Wiki la pili wakaanza kujua mteja wao niko wapi, niko kanisani. Unajua wakanipenda kuliko, yaani wateja wakanipenda kuliko. Wakaanza kuambizana kule kijijini, kule porini, wanasema ukienda mteja wetu ni mlokole, ukikuta pale pamefungwa, wewe nenda kachukue kale chakula, fanya nini, subiri subiri, mteja wetu anakuja. Kwa hiyo wale waliokuwa wanakuja jioni wanakwenda sokoni, wanachukua vyakula wanapeleka nyumbani, mteja wangu akija naleta hela. Wanajivunia kuwa na mteja mlokole. Wewe wanajivunia kuwa na mteja wa namna gani? Kwanza wajuagi hata kama mlokole. Hawajui. Maana saa zote upo. Yaani hawajui hata ratiba zako kwamba kuna ibada. Ni kwako kazini kwako kwenye kibanda chako hawajui. Mwenzako akaanza kujivunia mteja wetu mlokole. Wakipata dhahabu kubwa, hata mtu ambaye mteja wangu wanamwambia hii hela tukauze kwa mteja wetu, maana yule ni mlokole, hajuagi kuiba. Siku hizi alishaacha kuiba, kuwaibia wateja. Kwa wateja wakaongezeka. Hicho kipindi nikafanya kazi kuliko maelezo. Yesu anasema ukikubali kula hasara kwa ajili yangu, hutakula hasara bali utaongezewa. Paulo anasema nimekubali kula hasara kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Yesu. Yesu anataka watu waliamua, anawataka watu ambao wamejizatiti kwamba mimi nataka nikamuone Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza maneno ya Paulo, mimi yananigusa. Wafilipi 1 mstari wa 21 anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Sikiliza, amefika mahali anatamani yale maisha, anasema maisha yangu ya hapa yakikoma naenda kwenye uzima wa milele. Haya maisha yatakoma hata usipotaka yatafanya nini? Hakuna aliyeondoka alipenda kuondoka. Hakuna aliyekufa alipenda upo. Penda waendelee kuishi. Anasema kufa ni faida. Nikiishi naishi kwa ajili ya Yesu, naishi kwa ajili ya Kristo, nikifa na kwenda kupumzika kwangu ni faida. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 59 mpaka 60, mistari miwili. Unamkuta mtumishi wa Mungu Stefano yuko kwenye jaribu, wanampiga mawe. Biblia inasema anamwambia Yesu, usiwahesabie dhambi hii, hawajui walitendalo, uwasamehe. Wanampiga ndio wanamuua. Alipotamka haya maneno, Biblia inasema alipoangalia mbinguni akaona zina nini? Zinafunguka. Anasema Mungu wasamehe, hawajui, usiwahesabie dhambi hii. Kama ungekuwa wewe ungesema Mungu avunjike vunjike miguu ili wajue kwamba wamempiga mtumishi wako. Wapofuke macho, wawe vipofu ili wajue wamempiga nani? Mtumishi wako. Mtumishi wa Mungu Stefano anasema Mungu usiwahesabie dhambi hii, wasamehe, hawajui walitendalo.
Alipoinua macho yake akaona mbingu zinafunguka, huku anapiga mawe yanashuka, mawe yanapigwa, mawe yanapigwa. Mtumishi wa Bwana anaiona mbingu imefunguka. Baada ya hapo akapumzika, akaingia pale. Maneno ya Paulo kwa Timotheo anasema, vita nimevipiga, mwendo nimemaliza, imani nimeilinda. Piga mwendo, kaza mwendo, linda imani isiharibike. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Yesu anataka watu walioamua. Hakuna kinyonge kitakachoingia kwenye ule mji. Hakuna kidhaifu kitakachoingia kwenye ule mji. Hakuna kiovu kitakachoingia kwenye ule mji. Kuna watu wanataka kutetea tuzambi. Akamwambia, Mungu na ana huruma jamani. Yaani atahukumu tu na tuzambi tudogo tudogo. Yaani anafikiri watakaohukumiwa ni wale wachawi, wale walionyonga watu, walioua watu, wale majambazi, wale walevi sana waliokuwa mpaka wanajiharibia kwenye nguo zao. Hao ndio watakaohukumiwa. Anafikiri yale mazinzi, makahaba, malaya kabisa yale ndio yatakaohukumiwa. Nisikilize. Hakuna kinyonge kitakachoingia kwenye ule mji. Waongo wote wanaenda wapi? Waongo wote wanaenda wapi? Sasa wanasema yani kusema tu ka uongo tu ni hekima na yenyewe. Nimezungumza ka hekima. Hekima. Hekima kwenye uongo. Sema kweli. Uwe mkweli na Mungu atakuwa pamoja na wewe.